Tukiingia elimu ya msingi tulikuwa na shule 58, ila kwa sasa tuna shule 62. Tuna ongezeko la shule 9 ambao ni sawa na asilimia 17. Yote hiyo ni fedha ambazo tumezipokea katika zile ambazo nimezitaja, ambazo ni zaidi ya bilioni 23 ambazo tumezipokea. Lakini pia tumeanzisha, ukiangalia kwa wilaya yetu ya Songwe, tumeanzisha vituo shikizi 8, ambapo ukiangalia tuna shule 62 tu, lakini mwakani tunategemea pia ili shule 8 kuwa shule kamili. Kwa hiyo tunaendelea kuwapelekea huduma karibu wananchi ili kutatua changamoto za umbali kwa wanafunzi. Madarasa tulikuwa nao 402, kwa sasa tuna madarasa 504, ambapo madarasa 102 ni ongezeko la asilimia 25.4. Kwa kweli fedha tumezipokea nyingi zaidi ya bilioni 2.2 katika eneo la ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi. Pia tuna nyumba za walimu ambazo kabla serikali ya awamu ya sita tulikuwa na nyumba za walimu 195, ila kwa sasa tuna nyumba 229 sawa na asilimia 30, asilimia 17 zimeongezeka nyumba 34. Hiyo ni serikali ya awamu ya sita imefanya kazi, tumepokea zaidi ya milioni 300. Matundu ya vyoo shule za msingi tulikuwa na matundu ya vyoo 781, ila kwa sasa tuna matundu zaidi ya 982 ambapo ni zaidi ya asilimia 26 tumeongeza matundu 201 na tumepokea zaidi ya milioni 580 kwa ajili ya ujenzi tu wa matundu ya vyoo. Ukiangalia zamani, hata kama mnafahamu, ni kwamba tulikuwa tukienda chooni tunakuwa na foleni kubwa sana, lakini sasa hivi kwa wilaya ya Songwe kwa kweli tumeweza kutatua changamoto kwa asilimia kubwa sana kwenye eneo la matundu ya vyoo. Lakini pia tuna idadi ya walimu, tunaendelea kuongeza walimu katika serikali yetu ya awamu ya sita. Tulikuwa na idadi ya walimu 468, kwa sasa tuna walimu 548, tumeongeza walimu 116 sawa na asilimia 25, na serikali inaendelea kutuletea walimu wapya. Mdondoko tuliongelea kule kwenye sekondari, hapa kulikuwa na mdondoko zaidi ya 1291. Mdondoko kwa sasa tuna 860, na huu 860 naamini serikali ya awamu ya sita tunaenda kufuta kabisa, kwa sababu tumeanzisha shule shikizi ambao ndo changamoto kubwa kwa umbali wa wanafunzi kutembea. Kwa hiyo naamini tutaenda kumaliza hili tatizo kabisa kwa wilaya yetu ya Songwe. Darasa la awali tulikuwa tunaandikisha wanafunzi 5800, lakini kwa sasa tunaandikisha wanafunzi 6114. Yote hii ni kwa sababu ya miundombinu ambayo tumewekeza kwenye serikali yetu ya awamu ya sita. Tukienda sehemu nyingine ni ufaulu. Ufaulu umeongezeka kwa asilimia 3.9, tumetoka kwenye asilimia 74 tumeenda kwenye asilimia 78. Kwa kweli yote haya ni kwa sababu tumewekeza hela nyingi kwenye sekta ya elimu, kwa sababu sekta ya elimu tu, kwa elimu primary, shule za msingi tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 3.8 kwenye serikali yetu hii ya awamu ya sita. Kwa kweli ni kazi kubwa sana inayoendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu. Ni kazi kubwa sana. Sekta ya afya, kwa kweli hapa pia tumeupiga mwingi sana. Sekta ya afya tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 5.5 kwa wilaya yetu ya Songwe. Tukienda kwanza kabisa, tunaendelea kushukuru kwa sababu tulikuwa hatuna hospitali. Sasa hivi tuna hospitali na inafanya kazi, na wananchi wetu wa Songwe wanaipenda sana hospitali yetu kwa sababu ina huduma nzuri na tumeletewa watumishi wa kutosha. Nyumba za watumishi. Nyumba za watumishi kabla serikali ya awamu ya sita tulikuwa na nyumba 41 na sasa tuna nyumba 44 ambako tumeweza kupokea milioni 90 kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Kituo cha afya kwa wilaya ya Songwe tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, lakini sasa tuna vituo vya afya vitano na tumepokea jumla ya bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na vinafanya kazi. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaahidi tutaendelea kusimamia sisi kama uongozi wa halmashauri ya Songwe. Pia zahanati na vituo vya afya. Ukiangalia vituo vya afya ni vituo vya afya ambavyo viko kwenye kata, huwa bado kwenye vijiji ya vijana, yaani bado ile umbali kwa mwananchi inakuwa ni mbali sana. Lakini pia tumeboresha kwenye sehemu sekta ya zahanati ambazo zipo ndani ya vijiji. Ukiangalia tulikuwa na 26 lakini sasa hivi tuna 34. Na sisi ukiangalia tuna vijiji 43. Kwa hiyo tupo mbioni kukamilisha kwenye kila kijiji katika vijiji 43. Na hapa pia serikali yetu ya awamu ya sita imetuletea jumla ya milioni 400 kwa ajili ya umaliziaji wa zile zahanati.
Kwa hiyo nafikiri kwamba mpaka mwisho wa serikali yetu ya awamu ya sita tutakuwa tumemaliza vijiji vyetu 43, na ndio mkakati katika halmashauri yetu ya Songwe. Miundombinu ya vyoo vya usafi ni katika zahanati 10 tumeweza kupokea. Awali ilikuwa ni zahanati 10, lakini zimeongezeka mpaka zimefika zahanati 24, zimepokea fedha jumla ya milioni 656 ni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vyoo kwenye eneo la sekta ya afya kwenye maeneo ya zahanati. Vifaa tiba. Hapa kwa kweli pia tumefanya kazi kubwa sana kwa awamu ya sita. Tumeweza kupokea fedha kwa ajili ya vifaa tiba bilioni 1.1. Lakini pia upatikanaji wa dawa kwa wilaya yetu ya Songwe mpaka sasa tuko asilimia 96. Jengo la huduma za dharura tulikuwa hatuna kabisa. Sasa hivi tuna jengo letu la dharura la huduma za dharura, na kama mnavyofahamu sisi wilaya ya Songwe pia tuna shughuli ya madini. Kwa hiyo kujengwa jengo hili ni sahihi kabisa katika wilaya yetu ya Songwe. Pia tuna mashine ya kisasa digital x-ray machine katika hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa sasa inafanya kazi na wananchi wetu wa wilaya ya Songwe wanahudumiwa. Idadi ya watumishi wa afya walikuwa 191. Ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia tuna jumla ya watumishi 266 ambapo wameongezeka 75 na kazi bado inaendelea. Huduma ya kinywa na meno tulikuwa hatuna, lakini mwaka jana tumepokea milioni 100 kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya na tumeweza kununua vifaa kwa ajili ya kupata huduma ya kinywa ambayo inapatikana kwenye hospitali yetu ya wilaya. Pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pia magari kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwenye elimu pamoja na sekta hii ya afya. Tumeweza kupokea gari la wagonjwa, lakini pia pamoja na gari la usimamizi kwenye eneo la afya. Utawala. Watumishi ajira mpya waliopokelewa mpaka sasa kwenye serikali yetu ya awamu ya sita ni 336, lakini pia waliopanda vyeo ni 258 na waliolipwa fedha mpaka sasa tumelipa milioni 425 malimbikizo ya watumishi, kitu ambacho kwa kweli ni kazi kubwa sana imeendelea kufanyika. Na pia tumeweza kupata pikipiki kwa ajili ya watendaji wa kata 15 na nyingine tumenunua na mapato ya ndani. Serikali imegawa jumla ya vishikwambi 773 kwa walimu wote. Kwa kweli ni kazi kubwa sana. Sasa hivi mwarahisishia sana walimu wetu hata kuwatumia taarifa mbalimbali ndani ya vishikwambi vile. Kilimo, tumepokea jumla ya bilioni 29 kwenye eneo la mbolea za ruzuku. Shughuli kubwa pia katika wilaya yetu ya Songwe ni kilimo. Tulikuwa tunapokea tani 300 kabla serikali ya awamu ya sita, lakini sasa hivi tunapokea tani 2000. Ni ongezeko la asilimia 567. Sijui kama mnaelewa kwamba asilimia 567. Vyombo vya usafiri wa afisa maugani. Kabla ya hapo serikali ya awamu ya sita, wilaya ya Songwe maafisa ugani wawili tu ndo walikuwa na pikipiki, lakini tunapoongea hivi wote 32 wana pikipiki. Hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Katika wilaya yetu ya Songwe tulikuwa tuna mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini kwa serikali yetu ya awamu ya sita tuna mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umefanya vizuri kwa asilimia 100 kwa mwaka wa fedha uliopita, ambapo wakulima wameweza kufaidika zaidi ya bilioni 28, ambako waliuza zaidi ya tani milioni 7. Kwa kweli kazi hii imefanyika ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Usaili wa vyama vya msingi. Kabla ya serikali ya awamu ya sita tulikuwa na usajili wa AMCOS 5 tu, lakini leo tunavyoongea hivi tuna usaili wa AMCOS 51. Yote hii ni serikali yetu ya awamu ya sita inafanya kazi. Mifugo 30,000 ndio ilikuwa tu inapatiwa chanjo, lakini sasa hivi tunavyoongea hivi wilaya yetu ya Songwe mifugo inayopatiwa chanjo ni zaidi ya 350,000. Kwa kweli ndio serikali ya awamu ya sita na kazi inaendelea. Ndugu waandishi wa habari, naendelea kwenye eneo la uvuvi. Tulikuwa tuna takwimu sahihi kwenye eneo la uvuvi, lakini tumeweza kuletewa wataalamu wawili ndani ya wilaya yetu na wanafanya kazi nzuri. Sasa hivi tuna takwimu zote za vifaa, vyombo vyote ambavyo vya uvuvi vinavyosajiliwa ndani ya ziwa letu kwa upande wa Songwe. Kwa hiyo ni kazi pia kubwa ambayo imefanyika. Kwa sasa hivi pia tunafahamu kabisa takwimu za wavuvi ndani ya ziwa letu kwa upande wa Songwe. Viwanda, tulikuwa na viwanda tu 330, lakini sasa tuna jumla ya viwanda 360. Hii yote ni kusogeza huduma mbalimbali kwa wananchi pamoja na kutoa ajira kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songwe. Pia tuna eneo la maendeleo ya jamii ambako ni eneo la mikopo kwa makundi maalum. Tumeweza kutoa ndani ya miaka hii ya serikali ya awamu ya sita, tumeweza kuhudumia makundi maalum ambayo ni vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 821, na kweli kazi hizi zinaonekana ndani ya wilaya yetu. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kuwezesha kaya maskini kwa wilaya yetu ya Songwe. Kabla ya hapo zilikuwa zinawezeshwa kaya, tulikuwa tunaletewa kuwezesha kaya maskini zaidi ya bilioni 1.8, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunawezesha kaya 18,314, lakini sasa hivi tunakaribia kaya 20,920. Kwa kweli ndio kazi inayofanyika kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Mapato. Katika wilaya yetu ya Songwe, eneo la mapato tumeweza kupanda kwa asilimia 10.9. Tulikuwa tunakusanya bilioni 3 na milioni 72, lakini tunavyoongea hivi tuna bajeti ya bilioni 4, lakini mwaka jana tumekusanya bilioni 3.7 ambayo tunaamini ndani ya miaka michache tu tutafika hata bilioni 5 ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Kwa kweli tunafanya kazi kubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, mwisho naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutupatia fedha nyingi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo nimeweza kuelezea katika wilaya yetu ya Songwe. Mheshimiwa Rais wetu amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi bora mwenye nia ya maono makubwa kuleta maendeleo ya Tanzania. Tunamwombea baraka na Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika maisha marefu. Naomba kuwasilisha.